Kwa nini naamini Simba wamekuwa sahihi kutotaka kuspendi mapesa chungu mzima kwa ajili ya Feisal? Kwa nini naamini walikuwa sahihi kiufundi? Sawa bwana. Kwa hiyo yes, watu wanabidi wasikilize kwa makini ili waweze kuelewa. Jambo la kwanza ni kwamba Simba ukiitizama jinsi ilivyo, jinsi ambavyo imekuwa ikicheza msimu uliopita, mapungufu yake na ubora wake, na ukiitizama na Azam FC kuna sehemu zinafanana. Kwa mfano nitakwambia mfano, katika mabao ambayo Azam FC waliyafunga kwa asilimia 44.82, sawa, kwa asilimia 44.82 wameyafunga kupitia eneo la katikati ya uwanja. Ukija kwa Simba, kwa Azam, manake hiyo asilimia 44.82 ndo asilimia nyingi zaidi. Maeneo mengine wametengeneza kwa kiasi kidogo, umeelewa? Kwa sababu upande wa kulia 20.6, upande wa kushoto 34 35.4. Kwa hiyo unapata picha kwamba sehemu ambayo ilikuwa inatengeneza mabao zaidi ni eneo la katikati. Ukija kwa Simba Sports Club the same, upande ambao Simba wametengeneza mabao mengi zaidi msimu uliopita ni eneo la katikati, asilimia 48.3, ambayo ndo timu pekee Tanzania kutengeneza magoli mengi zaidi kupitia eneo la katikati. Kwa hiyo kwa haraka haraka nikijibu swali lako short and clear ni kwamba Simba tayari walikuwa wanaweza kutengeneza nafasi kupitia eneo la katikati kuliko hata Azam FC yenyewe. Azam FC ndo ya pili ambayo ina Feisal.
Ambayo ina Feisal yenyewe.
Sio, unanielewa vizuri? Hiyo sababu ya kwanza. Lakini kuna sababu ambazo mimi kwa upande wangu naamini Simba walitakuwa waspendi sawa hilo eneo kwa Feisal, lakini si katika kiwango hicho, kwa sababu tayari hilo eneo kuna solution. Of course kama umenisikiliza vizuri nimesema Feisal kuhitajika na Simba sio jambo baya, ila mimi hujawahi kuniona nimehype usajili wake. Nilikuwa naelezea kwamba Simba wanamuhitaji, Simba wanafanya jitihada hii na hii na hii, ila sijawahi mimi binafsi nikasema Feisal sijui akija Simba ndo anasolve matatizo ya Simba. Sijawahi kuonekana nikiongea vitu kama hivyo. Lakini akiwepo of course kutakuwa kuna ongezeko la kiufundi, ongezeko la kimbinu, kwamba kuna muda ambayo, lakini pia hizo attributes unazosema wewe hata huwa anazo. Kwa mfano akipokea mpira alafu anaona kuna labda kwenye transition ana uwezo mzuri sana wa nini, kwa sababu hata hawa Azam washawahi kuonja makali ya Jean Charles Ahoua kipindi ambacho wamepokonywa mpira kwenye eneo la kiungo. Of course mpira unafika kwa Joshua Mutale, ana dribble kidogo, anamwekea Jean Charles Ahoua ambaye anaupiga kwa Leonel Ateba, unakumbuka eh? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko direct pia Jean Charles Ahoua. Ni kweli Feisal amefanikiwa kubakishwa kwenye kikosi cha Azam FC kwa sababu Azam wamemwekea mkataba ambao hata mimi na wewe ndio ingekuwa ndo Feisal probably ingekuwa ngumu sana kuachia. Mshahara chungu, yani mshahara chungu mzima, pesa chungu mzima kaekewa, ma signing fee mazito ambayo kinamna yoyote Simba wasingeweza kuspend hiyo pesa kwa Feisal.
Yaani mimi na wewe
Na
kwamba Feisal hana thamani hiyo ama vipi hapo?
unajua sisemi kama Feisal hana thamani, kwa sababu thamani mtu mwenyewe ndo anaitengeneza thamani. Yaani hata mimi naweza nikajitengenezea thamani yangu mimi ambayo naamini inanistahili kwa upande wangu. Ndicho alichokifanya Feisal Salum, kwa sababu move yake ya kutoka Yanga kwenda Azam FC ilikuwa ina migongano mengi, lakini katika sehemu ambayo Feisal alikuwa na complain ni pamoja na maslahi yake. Kama mnakumbuka vizuri, kuna muda alisema kwamba kuna wachezaji yeye binafsi amewazidi kiwango, lakini anaona wanapokea mshahara mkubwa zaidi hata mara tatu ya jinsi ambavyo yeye analipwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alijitengenezea thamani, lakini kwa Simba, kwa nini nimesema wasingeweza kutumia hiyo pesa, wasingeweza kukubali kutoa hiyo pesa kwa mchezaji kama Feisal? Sio kwa sababu mbaya au sio kwa sababu Feisal hana thamani, no. Najua watu wabidi waelewe, mimi napenda kuongea vitu nikiwa na sababu zangu. Unajua mara nyingi wewe utaspendi hela nyingi katika kitu ambacho unakihitaji zaidi na una uhitaji nacho zaidi, si ndio? Sasa tukija kiufundi, maana hapa leo nitabidi niongee vitu vizito, vitu vya kiufundi. Kwa nini naamini Simba wamekuwa sahihi kutotaka kuspendi mapesa chungu mzima kwa ajili ya Feisal? Kwa nini naamini walikuwa sahihi kiufundi? Sawa bwana. Kwa hiyo yes, watu wanabidi wasikilize kwa makini ili waweze kuelewa. Jambo la kwanza ni kwamba Simba ukiitizama jinsi ilivyo, jinsi ambavyo imekuwa ikicheza msimu uliopita, mapungufu yake na ubora wake, na ukiitizama na Azam FC kuna sehemu zinafanana. Kwa mfano nitakwambia mfano, katika mabao ambayo Azam FC waliyafunga kwa asilimia 44.82, sawa, kwa asilimia 44.82 wameyafunga kupitia eneo la katikati ya uwanja. Ukija kwa Simba, kwa Azam, manake hiyo asilimia 44.82 ndo asilimia nyingi zaidi. Maeneo mengine wametengeneza kwa kiasi kidogo, umeelewa? Kwa sababu upande wa kulia 20.6, upande wa kushoto 34 nukta 35.4. Kwa hiyo unapata picha kwamba sehemu ambayo ilikuwa inatengeneza mabao zaidi ni eneo la katikati. Ukija kwa Simba Sports Club the same, upande ambao Simba wametengeneza mabao mengi zaidi msimu uliopita ni eneo la katikati, asilimia 48.3, ambayo ndo timu pekee Tanzania kutengeneza magoli mengi zaidi kupitia eneo la katikati. Kwa hiyo kwa haraka haraka nikijibu swali lako short and clear ni kwamba Simba tayari walikuwa wanaweza kutengeneza nafasi kupitia eneo la katikati kuliko hata Azam FC yenyewe. Azam FC ndo ya pili ambayo ina Faisal.
Ambayo ina Faisal eneo.
Sio, unanielewa vizuri? Hiyo sababu ya kwanza. Lakini kuna sababu ambazo mimi kwa upande wangu naamini Simba walitakuwa waspendi sawa hilo eneo kwa Faisal, lakini si katika kiwango hicho, kwa sababu tayari hilo eneo kuna solution. Of course ukitaja hata wachezaji kuna Jean Charles Ahoua ambao ndo ana numbers kubwa zaidi kuliko kiungo yoyote anaocheza kwenye eneo hilo. Kuna Neo Maema ameongezeka hapo, umeelewa, pamoja na Morris Abraham. Probably kuna wachezaji watatu kwenye hilo eneo. Kwa hiyo Simba kivyovyote wasingehitaji kuspend. Lakini unajua kuna kitu ambacho hakizungumzwi. Kwa mfano mimi nitakwambia Faisal Salum ni kiungo mshambuliaji, lakini sio playmaker. Simba wanahitaji mchezaji ambaye ni playmaker. Umeelewa? Playmaker nafikiri watu wanaelewa ni mchezaji wa aina gani.
Hebu waeleze Heavyweight.
Umeelewa? Kwa sababu unaweza ukawa unajua huyu bana mbona ni namba 10? Sio kila namba 10 ni playmaker. Kuna attributes zake. Mchezaji ambaye anaweza akadictate tempo, anaweza aka create goal scoring opportunity, akalink vizuri eneo lake la kiungo na eneo la ushambuliaji kwenye katikati ya mistari ya timu pinzani. Si ndivyo bwana? Of course kwa nini nasema hivyo? Mtu atakwambia huyu ana assist 13, yuko very correct. Kitakwimu Faisal ana assist 13. Lakini tunatizama, je, anazalisha assist zake akiwa kwenye muda gani au moment gani? Mara nyingi assist za Faisal ni katika kipindi ambacho Azam FC wamefanikiwa kuwin mpira kwenye eneo la mpinzani dhidi ya disorganized defense, labda katika safu ya ulinzi ambayo ilikuwa inafanya build up na haijajiorganize katika namna ya kuzuia. Umenielewa? Nitakupa mfano mabao mawili dhidi ya KMC ambao waliwahi kushinda Azam FC mabao 4 dhidi ya KMC. Mawili yametokana katika namna moja katika mchezo huo huo. Mpira unapokwa katikati, wachezaji wawili Kenny Ali pamoja na Elias Mao wote katika mchezo huo. Kipindi wanapokonywa mpira kwenye build up, mpira unafika kwa Faisal Salum, anafanikiwa kutoa assist katika mabao mawili katika namna hiyo hiyo. Umeelewa? Dhidi ya Simba Sports Club, nafikiri unakumbuka bao la kwanza, Fabrice Ngoma anapoteza mpira, unafika kwa Faisal, anaweza kufanikiwa kutoa assist. Ni mtu ambaye anapenda kutoa assist katika namna hiyo. Lakini ukija Simba, je, Simba inahitaji zaidi mchezaji ambaye yuko direct kwa kutengeneza nafasi kupitia aina hii? Simba inakutana na timu ambazo ziko kwenye low block, kwa sababu ukizungumzia timu ambayo ina wastani mkubwa zaidi wa kumiliki mpira ni Simba Sports Club, wastani wa asilimia 65.5. Manake mara nyingi inakutana na timu ambazo zinakaba sana muda mwingi wa mchezo. Ukienda kuichukua Azam FC ya Faisal Salum, je, ikikutana na timu ambayo ipo kwenye low block huwa inafanya nini? Nitakupa mfano, mechi ambayo Azam FC wamemiliki mpira kwa kiasi kikubwa zaidi msimu uliopita ni mchezo ambao ulikuwa ni Azam wakiwakaribisha Pamba Jiji. Si unanielewa? Mechi imeisha bila bila. Azam wamemiliki mpira kwa asilimia 78, wameshindwa kufunga bao hata moja, si ndio? Faisal ameshindwa kuisaidia timu yake kuweza kupata goli dhidi ya low block ya Pamba Jiji. Mechi ya pili ambao wamemiliki mpira kwa asilimia kubwa zaidi ni dhidi ya Mashujaa away, wastani wa asilimia 68 possession, bila bila pia wameshindwa kupata bao, si ndio? Mechi inayofuatia ni mechi mbili zote wamemiliki kwa asilimia 66 dhidi ya Tabora na dhidi ya Pamba. Safari hii Pamba ni away na Tabora away. Dhidi ya Tabora wamefungwa 2-1 na dhidi ya Pamba wamefungwa 1-0. Si unanielewa? Kwa hiyo kumbe tunapata picha Azam FC ilikuwa ina struggle ikiwa chini ya Faisal katika timu ambazo zina
Cheza logo.
sasa Simba inaenda kukutana na mechi kibao kwenye low block brother. Mechi kibao, timu zote zinaenda zinafinya uwanja. Faisal atakuofa nini? Zaidi atakachokifanya ataweza kupiga mashuti ya mbali. Umeelewa? Kitu ambacho kinaweza katika mashuti labda 10 anaweza akafanya attempt moja ndio inaweza ikazalisha bao au moja ika on target. Kwa sababu mara nyingi mashuti yake mengi kipindi cha hivi karibuni tunaona yanapaa nje ya lango. Of course sisemi kwa sababu na agenda, nasema kwa sababu hivi ni vitu vya kiufundi ambavyo sijaona sehemu wanavizungumzia, si ndio? Lakini tukija kwenye, ukiachana na attributes hizo, umeelewa? Ukiangalia mabao, assist nyingi ambazo pia ukitoa hizi za direct play, nyingine anatoa kupitia mipira ya kona.
Anapiga kona, wenzio wanafunga. Ndio assist nyingi ambazo amekuwa akizitoa zipo katika namna hiyo.
Kitu ambacho Jean Charles huwa
Kitu ambacho pale Simba yupo Jean Charles Ahoua ambaye ni specialist wa assist. Sasa utatumia vipi pesa nyingi sana kuweza kumsajili mchezaji ambaye tayari yupo pale Simba Sports Club? Sijui unaelewa. Lakini pia tunajua Faisal sio mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga sana zile free kicks. Si ndio? Anaweza kupiga kona nini sawa, lakini sio free kick, direct free kick. Kitu ambacho katika namba 10 ambaye anatakiwa kucheza Simba Sports Club anatakiwa awe na hiyo sifa. Kwa hiyo Simba wanamuhitaji zaidi mchezaji design ya alivyokuwa Chama ambaye anaweza kudictate tempo ya mchezo, kitu ambacho Fei hana. Mchezaji ambaye anaweza kucreate goal scoring opportunities katika sehemu yoyote, either ikutane na timu ipo kwenye low block, mid block, iwe kwenye transition, sijui kwenye hivyo, mchezaji ambaye katika namna yoyote yeye akipokea mpira kuna hatari ambayo inaweza kuzalishwa pale, kitu ambacho kwa Fei hakipo. Sio, unanielewa bwana? Yes, kwa hiyo kwa mfano nikikupa mfano katika assist ambayo Faisal ameweza kuitoa msimu huu katika timu ambayo ipo kwenye defensive structure yake ni dhidi ya Simba Sports Club, ndio hiyo ambayo wanatambia kwenye sare ya mabao 2-2, si ndio? Ndio aliweza kutoa assist tena akiwa kwenye half ya Simba Sports Club, kitu ambacho siamini kama akiwa Simba atakuwa anacheza zaidi kama Bake muda ule alikuja kushuka chini kupokea mpira kwenye build up, alafu ndo akapiga mpira mrefu nyuma safu ya ulinzi, na of course ile bao kulikuwa kuna individual mistakes ya Mohamed Hussein pamoja na Pin-Pin Camara. Timing ya Kamara ilikuwa mbovu, Mohamed Hussein anticipation yake katika ule mpira mrefu pia ilikuwa mbovu, si unanielewa? Ndo ikazalisha ile assist ambayo Zidane Sereri akaenda kufanya kuitumia. Lakini ukija kwenye Azam FC katika bao ambao nimeliona walilifunga katika namna ambayo timu pinzani ilikuwa kwenye defensive block, defensive structure, na nikalipenda, ni bao ambao waliwafunga dhidi ya Yanga, na ambaye alipiga ile break line pass ilikuwa ni Adolf Mutasingwa kwenda kwa Jibril Sillah alofunga bao. Kwa hiyo zile pass ndio kitu ambacho Simba wanazihitaji zaidi, kwa sababu wanaenda kukutana na timu ambazo zitakuwa zinatengeneza defense line mbili za defense hatari, umeelewa, kwa ajili ya kuzuia progression yoyote ya katikati ya uwanja ya Simba Sports Club kuelekea msimu ujao, kutokana na jinsi ambavyo ilivyo, umeelewa? Kwa hiyo namna ile ya wachezaji tayari wapo. Kwa hiyo kiufundi Azam FC msimu uliopita ilikuwa ni timu hatari zaidi ikikutana na timu ambazo zinamiliki mpira kwa kiasi kikubwa kuliko hata ziki. Nitakupa mfano mechi ambayo wameshinda mabao 3-1 away dhidi ya Dodoma Jiji. Ndio mechi ambayo Azam FC walimiliki mpira kwa kiwango kikubwa zaidi msimu uliopita, asilimia 29 tu, lakini walishinda mabao 3-1. Kwa hiyo ina maana uwezo kwa timu, na ndio inakuwa timu pekee katika top 4 ya ligi ambayo imekuwa hatari zaidi ikikutana na timu ambayo inamiliki zaidi mpira, kitu ambacho uwezo kwa kiexpect kwa timu za Simba na Yanga. Timu za Simba na Yanga zinahitaji kwanza kumdominate mpinzani then ndo zimbabue. Na ndio maana nikikupa mfano wa mwisho, fuatilia toka ameanza kucheza Faisal Salum Azam FC pamoja na Yanga, timu gani amekuwa na namba nyingi, amekuwa na namba bora? Itakuwa Azam FC. Kamaliza kinara wa assist msimu uliopita, alienda toe to toe kwenye mbio za ufungaji bora na Stephane Aziz Ki, kwa sababu anacheza katika timu ambayo inaendana na jinsi ambavyo yeye anatakiwa kucheza. Tukae nyuma tu, muda mwingine tu defend low, tujaribu kutengeneza mashambulizi kupitia transition, counter attack au to win mpira kwenye halfway line au kwenye tunasema kuforce turnover zile timu pinzani inafanya build up, imetokea mtu kapokwa mpira umefika kwa Fei, kaona space, mtu amefungua, na kwa sababu kuna mawinga ambao walikuwa na speed pale Azam, anapiga tu mpira mmoja, pasi inaenda. Sasa hiyo sio kitu ambacho Simba inahitaji. Simba inahitaji midfield ambaye ana uwezo wa kudominate. Ili uweze kudominate unahitaji mtu ambaye ana uwezo wa kudictate tempo ya mchezo
labda Heavyweight hapo hapo nikuulize kabla hatuja kwenda mbali zaidi. Faisal Salum, umezungumzia uwezo wake kwamba amekuwa akiwa na tuseme ufanisi mkubwa zaidi pindi ambapo kwa namna ambavyo Azam Football Club wanacheza pindi ambapo timu imekuwa ikikutana na timu ambazo zinacheza mpira kuliko Azam FC. Simba Sports Club wapo katika michuano ya kimataifa ambapo wakati mwingine wanakutana na timu ambazo wanaenda ile battle to battle, lakini katika mechi za away mara nyingi wanakuwa tunaenda kutafuta sare ama ushindi, lakini namna ya goli chache kuruhusu.
au goli chache kuruhusu maybe.
Labda hizo kwenye mechi kama hizo Faisal Salum akatua Simba.
Of course kama umenisikiza vizuri nimesema Faisal kuhitajika na Simba sio jambo baya, ila mimi hujawahi kuniona nimehype usajili wake. Nilikuwa naelezea Kwamba Simba wanamuhitaji, Simba wanafanya jitihada hii na hii na hii, ila sijawahi mimi binafsi nikasema Faisal sijui akija Simba ndo anasolve matatizo ya Simba. Sijawahi kuonekana nikiongea vitu kama hivyo. Lakini akiwepo, of course kutakuwa kuna ongezeko la kiufundi, ongezeko la kimbinu, kwamba kuna muda ambayo lakini pia hizo attributes unazosema wewe hata huwa anazo. Kwa mfano akipokea mpira alafu anaona kuna labda kwenye transition ana uwezo mzuri sana wa nini, kwa sababu hata hawa Azam washawahi kuonja makali ya Jean Charles Ahoua kipindi ambacho wamepokonywa mpira kwenye eneo la kiungo. Of course mpira unafika kwa Joshua Mutale, ana dribble kidogo, anamwekea Jean Charles Ahoua ambaye anaupiga kwa Leonel Ateba, unakumbuka eh? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko direct pia Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo ina maana kwenye transition anaweza akaiofa pia Simba jambo kubwa vile vile. Lakini kwa Faisal ni mchezaji pia ambaye naye ana sifa zake mbalimbali, ana uwezo mzuri wa kupiga, unaelewa? Yeah, ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kujiinvolve kwenye ulinzi, kitu ambacho Jean Charles Ahoua hana. Lakini ukija kwenye kushambulia, umeelewa, overall kitu gani ambacho anaweza kakiongeza Jean Charles Ahoua kwenye eneo la ushambuliaji? Of course ndio maana namba zake haziongopi. Msimu wake wa kwanza tukafanya nini? Kafunga magoli kibao na kwa hiyo niseme tu kwamba angesaidia pia kwa sababu unajua ni central midfielder Faisal. Kwa hiyo anaweza akakusaidia kwenye national team, si imeonekana. Umeelewa, ana uwezo wa kucheza deep zaidi, akakaba, akapokonya mipira na vitu kama hivyo. Angeweza kusaidia kwenye eneo la kiungo overall kuhakikisha kwamba kunakuwa hakuna mazoea. Kwa tofauti na Jean Charles Ahoua ambayo yuko soft kidogo na sio mzuri kwenye kukaba na nini. Kwa hiyo ili uweze kuwa naye basi uwe na backup nzuri sana kwenye eneo la defense, ingeweza kusaidia. Lakini ukijaribu kuangalia hata maingizo walioingizwa kina Neo Maema, defensively sio wazuri sana. Kwa hiyo ina maana ukiwa na namba 10 ambaye kidogo yuko aggressive anasaidia. Lakini mimi nimejaribu kuzungumzia zaidi mechi ambazo Simba watakutana nazo kwa kiwango kikubwa zaidi msimu unaokuja. Ni mechi ambazo wapinzani watakuja kwa kuiheshimu Simba probably. Sasa Faisal kama katika mechi takriban 4, 5, 6 ambazo msimu uliopita Azam wamekutana na timu zinazokaba sana, wameshindwa kupata matokeo, alafu wameprove kwamba ni timu hatari zaidi ikikutana na timu ambayo inajiachia na kufunguka sana. Umeelewa? Kwa sababu hata Yanga pia, tunajua Yanga mechi ambao walifungwa na Azam FC bao 1-0, Yanga ilidominate zaidi kwenye possession. Maana watu wanashindwa kuelewa kuna kudominate possession na kudominate mchezo. Kudominate mchezo utengeneze nafasi nyingi pia kupitia hiyo formation yako ya kumiliki mpira. Sasa ukimiliki mpira alafu ukashindwa ku create goal scoring opportunity, bado hujamiliki mchezo. Wewe umedominate possession. Napendaga sana kuwaelekeza watu kwa sababu kuna watu wana vichwa vigumu. Fact hawana, watukana tukana. Sasa mimi nawapa alafu I don't care mzee, umenielewa? Kwa hiyo niseme tu kwamba ni mchezaji mzuri, lakini hata ningekuwa mimi nisingetoa hiyo hela brother. Milioni 50 kwa mwezi mshahara. Ah we. Wakati mimi pale kwenye timu naona kabisa ukija kitakwimu ni timu ambayo inatengeneza mashambulizi kupitia eneo ambalo yeye anacheza. Ina maana shida hiyo hakuna. Umeelewa? Yaani mimi mfano ungeniambia nichague option ni invest nguvu kumsajili Allan Okello, ningekwambia yes. Simba wanahitaji left foot ambaye anacheza upande wa kulia, mwenye uwezo wa kuchungulia, kukevu mipira, kufunga, kutengeneza nafasi eneo lile, kulitawala. Ili unavyotawala upande wa kulia, hata Mpanzu upande wa kushoto unampunguzia majukumu. Kwa sababu ujue upande wa kulia msimu uliopita Kibu Denis ndio alikuwa anatumika, si ndio? Kibu Denis hawezi kukupa goli 10 kwa msimu, si ndio bwana? Lakini uki-upgrade lile eneo, ukatumia nguvu ku-upgrade lile eneo, ukaleta winga ambaye ana uwezo wa kukupa at least magoli 10 kuendelea na assist 5, manake ana uwezo wa kuchangia magoli 15, na huku na Elie Mpanzu the same. Manake maeneo ya pembeni tayari ungekuwa una nguvu kubwa ambayo ungewafanya wapinzani washindwe kukukabili, kwa sababu Simba haikubalance msimu uliopita. Ndio maana nakwambia Simba upande wa kulia wametengeneza mabao yao yametengenezwa upande wa kulia kwa asilimia 16.1, ndogo mno. Upande wa kushoto huku ndo wametengeneza kwa asilimia 34.5. Sio, unanielewa? Kwa hiyo hapo unapata picha kwamba ni katikati asilimia 48 ndo wametengeneza sana. Kwa hiyo maeneo ya pembeni ndo anatakiwa kuongeza nguvu ili ubalance maeneo yote, wakizuia huku katikati pembeni, wakizuia pembeni katikati. Ningekwambia, lakini katikati tayari nguvu ipo. Kwa hiyo kwa upande wangu nisingetoa hiyo hela.
Kwa hiyo kwenye hili Simba Sports Club hawajapoteza, ambaye amenufaika ni mchezaji Faisal Salum.
Ya, kwa upande wangu naweza nikasema Azam FC na Yanga wanaendelea kumsaidia Simba Sports Club.
Kwa sababu Yanga nilisema kwenye ishu ya Zimbwe wamemsaidia Simba, kwa sababu Simba wangeendelea kubaki kwenye level ya Zimbwe, yani wasinge upgrade. Zimbwe yupo, inatokea mafullback wa maana zaidi, Zimbwe yupo, Zimbwe yani wangeendelea kubaki kwenye ile level. Yanga wakaja wakamsaidia, wakampora. Kwa hiyo ina maana Simba wao ndo wana jukumu, either wa upgrade kuliko Zimbwe uwezo wake au wa downgrade, wao ndo wenye maamuzi. Naona zaidi wanamchukua Ernest Malonga ambaye ni upgrade kwenye kuongeza nguvu kwenye attacking line. Sijajua kwenye defense kutakuwa kuna backup gani Fadlu atakavyoona, si ndio bwana? Lakini ukija kwenye eneo labda la Faisal, Azam kumuongeza mkataba, ina maana kama Simba wangemsajili Faisal pengine wangekuwa washaridhika, wangeona maeneo mengine yote ina maana kule ambapo wametengeneza magoli kwa asilimia 16.1 pangeendelea kubaki vile vile, angeendelea kucheza Kibu Dennis, umeelewa, au winga yoyote ambaye asingeweza kudominate ile eneo.
Tumemaliza.
Ingawa Kibu Dennis naona ni mchezaji mzuri, lakini Simba inahitaji zaidi mabao, kwa sababu miongoni mwa misimu ya hivi karibuni ambayo Simba wamekuwa na matumizi hafifu ya nafasi zinazotengenezwa ni pamoja na msimu uliopita. Kwenye kombe la shirikisho tu ndio ilikuwa timu ambayo imetengeneza nafasi nyingi zaidi kuliko timu zote zilizocheza mpaka kumaliza ile hatua ya makundi, si ndio? Na ndio ilikuwa timu ambayo imeongoza kundi ikiwa na goli chini ya 10. Sasa maana yake ni kwamba kulikuwa kunatengenezwa nafasi tu lakini hakuna wafungaji. Kwa hiyo unavyo invest kwenye wachezaji ambao wana uwezo wa kufunga na kutengeneza, maana yake tayari ungekuwa usha solve kwa asilimia kubwa tatizo, umeelewa? Lakini katikati Fei anaweza kufunga na kutengeneza sawa, lakini katikati ndio panaonekana pana nguvu. Kwa nini usiinvest maeneo ambayo pameonekana pako chini? Ndio kitu ambacho nilikuwa nakizungumza kiufundi. Kwa hiyo ndio maana nimetoa na mifano kwa ajili ya wale ambao wanajifanya hawaelewi, waweze kuelewa vizuri zaidi.